Popote wapo.
Okay.
Lakini kazi mpya, changamoto zipo, lakini tuko rada na tunaendelea vizuri.
Kutoka Nairobi kwenda mashinani, sijui kama ilikupatia changamoto, Mheshimiwa Arati.
Unajua Nairobi nilikuwa nimezoea sana
Mambo ya mtaa.
mambo ya mtaa. Kule nyumbani ni mambo si moto sana, lakini kuna changamoto kando na zile zingine. Unajua yale ni maji, ni bahari nyingine. Kwa hivyo najaribu kuogelea, lakini nitavuka kifukoni
Oh yeah. Okay.
vizuri bila kuzama.
Aha. Baadaye kidogo Mheshimiwa Simba Arati utaweza kutueleza kuhusiana na kile ambacho kufikia sasa unaweza sema wakazi wa kaunti ya Kisii wamehisi kuna utawala mpya. Hili nitakuuliza hapo baadaye. Lakini juzi tu tumeona mambo ya afya ni kama pia umeyazingatia sana sana, na tuliona wakati umefanya ziara ya ghafla katika hospitali moja, utatuambia ni gani hiyo, usiku wa manane. Kwanza ni sijui kama hiki ni kitu ambacho huwa unafanya Mheshimiwa Arati, ama na ni kwa nini unafanya ile ambalo ulifanya na uliona namna gani hali kwa ujumla, ikiwa tunaweza tumia hospitali hiyo kama kiwakilishi cha kaunti ya Kisii katika huduma za afya.
Bwana Kamau, kwanza wakati wa kampeni zetu tulikuwa tumezunguka katika kila pembe ya jimbo letu la Kisii, na tulikuwa tunaahidi wapiga kura kwamba tungehakikisha kwamba hospitali matibabu yanapeanwa kadri na viwango vya afya. Hivyo madawa yapatikana hospitalini, gari za kubeba watu wa hali mahututi zile ambulance zinapatikana. Tulizunguka kila mahali na watu waliamini zile sera ambazo tulikuwa tunawapea.
Okay.
Kwa hivyo lile lililofanyika ni kwamba nataka niseme ni kwamba nimekuwa, hii ni hali yangu mchana usiku, lazima niangalie hali za hospitali zetu ambazo ziko hali mbaya, kwa sababu ni zile mijengo za zamani ambazo hazijatengenezwa, nyingi zinanyesha ndani, nyingi hazina vitanda, wafanyakazi wamekuwa na mazoea ambayo si ya kawaida, kwa sababu wengi wako wanafanya kazi. Kwa hivyo imenibidi kwamba hata usiku wa manane ninaamka, naondoka kwangu nyumbani kuzunguka, naendesha gari kwa risali moja kufikia hospitali nyingine kuangalia vile ilivyo.
Unajiendesha mwenyewe?
Usiku hiyo inawezekana nijiendeshe, pia niko na watu wangu ambao tunakwenda na wao.
Okay.
Wakati mwingine nitaweza lazimisha kwamba wale ambao tuko na wao na wale marafiki zangu ambao wamekuja hawajui mahali na kwenda. Kwa hivyo nawapigia sori toka saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, wanasema wanataka kwenda nyumbani, nawaambia ngoja. Ngoja bwana, nyumbani nyinyi hapa ni Kisii, hamna sababu ya kwenda mapema. Kwa hivyo
Sema kuna pale napitia kunywa supu kidogo.
wakifika saa 5 nawaambia kwamba twende sasa, kuna mahali tunakwenda. Na tunakwenda bila mtu yeyote kupiga simu mapema kwamba gavana anakuja.
Ili kusiwe na habari ya awali. Okay.
Nimeyafanya hivyo kwa hospitali yetu kubwa ya level 5 ambayo ni level 6, ambapo nilipata pia kazi inafanyika kiutetefu, hakukuwa na umakinifu wa kutosha.
Yeah.
Lakini baada ya kufanya hivyo mara ya kwanza, nilienda mpaka kule kwa wards. Mara ya pili nilipokwenda kule nikapata sasa usiku ni wanafunzi wale wako intern, ndio mmoja amepewa kifunguu cha store na kifunguu cha pharmacy. Kwa hivyo anakwenda anatoa dawa analeta hapa. Lakini kando na hiyo, kule wale wanaandika madawa wanawaambia hakuna dawa katika pharmacy, wanawatuma clinic kule nje. Ukienda Kisii town utapata pharmacy ziko nyingi kuliko hata wagonjwa, kwa sababu dawa zote watu wanatumwa kule nje.
Okay.
Kwa hivyo ikanibidi kwamba niende pale nikakutana na wao, na nilipowapata walijua kwamba siku hiyo usiku ulikuwa mrefu sana. Lakini kupitia ile visit niliyofanya kighafla pale, leo hii niko na uhakika dawa wote wanapata hospitalini, watu wanatibiwa. Hiyo ni level 5. Ile ulioniona ilikuwa ni Gesusu hii ya juzi.
Iya juzi tu. Yes.
Kuna zingine nadhania hujafuatilia mzuri, lakini hii ya juzi Kutoka nyumbani kwangu mpaka kwa hiyo hospitali, na unajua usiku hakuna magari, saa 5, saa 6 hakuna magari. Kwa hivyo nilikuwa naenda, tulifika kule baada ya lisali moja.
Yep.
Niliingia hospitalini, hospitali ni nzuri, ni safi, lakini ni mzee, ni kukuu tu, mvua inanyesha, ndio nikaona. Nikapitishwa na yule ambaye nilipata pale, hawakujua mimi ni nani nilipoingia mara ya kwanza.
Okay.
Tukazunguka, nilikuwa na timu kubwa ya wafanya kazi ambao nilikuwa nimeweka nyuma kwangu, nikamwambia lazima tuende mahali, ambaye alikuwa ni QS ambaye anasimamia mambo ya kuangalia vipimo vya kujenga.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo tulikuwa na wote, na waziri wa afya pia, wote walikuwa na chief officer pia.
Yeah, nilimuona pale. Yes.
Ndio tukaingia. Nilipokuwa nazunguka kupita nyuma, kumbe kule ndio kuna lab. Kufungua mlango nikapata muungwana amekaa hapo amechoka. Nikamwambia, ndugu, habari yako bana, mbona umekaa hivi? Mimi naitwa fulani wa fulani. Unafanya nini? Mimi ni lab technician. Lakini naona wewe ni mlevi. Hapana, mimi si mlevi. Nikamwambia asongee karibu nione kama kuna harufu ya pombe. Kapata ananuka, sijui ni kunuka sana. Lakini nikaambiwa immediately kwamba huyu mtu pia anavuta bangi, kwa sababu kulikuwa na harufu ya bangi.
Okay.
Kajiuliza, huyu muungwana ndiye anapewa damu achunguze? Ilinibidi, hakukuwa na sababu ya kumweka, lazima angeenda nyumbani.
Okay.
Ambaye ni msimamizi hapa alikuwa kule kosi kwingine, nashukuru kwamba alituma mtu wa kumbadilisha yule ambaye tulikuwa tumemtuma nyumbani.
Okay. Okay.
Kwa hivyo shida kubwa iliyopo ni kwamba kumekuwa na utetefu wa kazi. Watu walikuwa wamezoea mazoea mabaya sana. Na mimi unajua siwezi cheka na watu. Nimepewa kazi na ni lazima niifanye kwa mpango na kwa mpigo.
Na sijui kama hii ndio hali kamili katika tuseme sekta kwa ujumla ya afya katika kaunti yako ya Kisii, Mheshimiwa Arati.
Nataka nishukuru kuna hospitali zingine ziko na madaktari wazuri. Kuna moja ya ile ambayo inaitwa Ogembo. Nilipokwenda kule nilipata kina mama karibu 20 na kitu ambao wanapata watoto.
Okay.
Madaktari walikuwa wako kazini. Hapo nilipata watu ambao wamepigana kule nje, wako na damu, wanashughulikiwa na madaktari. Kwa hivyo kuna hospitali zingine nyingi zinafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Madaktari wanafanya kazi nzuri, kuna wafanya kazi, lakini pia bila mimi bila kuangalia nyuma, kuna watu wabaya tu. Vile katika jamii yoyote ile utapata watu wabaya tu ambao wako na nia mbaya.
Okay. Okay.
Lakini mradi tu nipo, lazima kazi itafanyika.
Haya majengo unasema makuukuu, hali za hospitali wakati mwingine zinakuwa unaona kama zimechakaa. Sijui serikali yako, na hapo baadaye nitakuuliza labda kiwango cha pesa ambacho umeweka, asilimia ya bajeti yako kuhusiana na sekta hii ya afya katika kaunti ya Kisii. Unaona kama kutakuwa na kuimarisha hali hiyo ambayo mwenyewe Mheshimiwa Governor umeweza kuilalamikia sasa hivi?
Sababu ya mimi kwenda kuzunguka kila hospitali, niko na hospitali za level 4 21. Niko na hospitali zote Kisii County 161. Ni pesa nyingi, itahitaji mabilioni ya pesa kuziweka zikuwe sawasawa, lakini sababu ya mimi kuzunguka hivyo pia kuangalia hali vile ilivyo ni kuhakikisha kwamba ninatembea na wale ma-engineers, wale wanahusika, wana utaalamu wa kujua ni nini kinahitaji. Ndiposa nilikuwa natembea na QS wangu.
Swala hili la afya na ambalo nilikuwa nimeambia wasikilizaji wetu kwamba hili litakuwa kuu zaidi, kwa sababu vile umetrend katika siku za hivi majuzi ni kuhusiana na hili hili, ikawa basi itakuwa ni mada kuu kuhusiana na mambo ya afya. Vile ambavyo ulikuwa umeandika katika manifesto yako na ahadi zako, unaona kwa sasa kuna chochote kile ambacho tunaweza sema kwamba umeimarisha hali ya afya katika kaunti ya Kisii kwa kiwango kipi, Mheshimiwa Governor?
Bwana Kamau, unasema kwamba yawezekana nisimalize kazi hii kwa muda mfupi, lakini nataka nijipige kifua kidogo kwamba nilipoingia nilipata kwamba hali ngumu, wagonjwa wengi wanapitia. Nikikupa mfano, Ukiangalia katika level 5 ndio hospitali kubwa katika region ile. Ndio imesimamia Kisii County, imesimamia Nyamira, Homa Bay, Migori. Kwa hivyo ni hospitali kubwa, hata watu kutoka Transmara ambao ni Narok wengi wanatibiwa katika hospitali ile.
Yeah.
Nilikwenda pale nilipata kwamba ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa ni ya kusikitisha sana. Kwanza tuliongea na madaktari, nikawaambia kwamba mjue lazima tumebadilisha mienendo ya kufanya kazi. Kwa hivyo tukakubaliana na madaktari na wao wakaniambia shida zao. Wengine wao kuwa na mashini za kufanyia operation, hata zile boxes za kuweka vile vyombo ambavyo vinahitaji za kufanya operation hazipo.
Yeah.
Watoto ambao wamezaliwa ambao hawajafika miezi ile ya kutosha, blanketi zile ambazo hazikuwepo tumehakikisha kwamba zile blanketi zipo, ndipo wale watoto ambao hawajakomaa wanawekwa hapo ndani.
Haja komaa. Okay.
Kwa hivyo hospitali ile nilipata ikiokota shilingi milioni 47 kwa kwota. Ni pesa ndogo. Ile iliyonibidi kwamba nilimtoa yule ambaye alikuwa amesimamia, ambaye pia ni daktari, nikamwambia aende kutibu, nikaweka daktari mwingine mpya. Nataka nikwambie kwa muda kwa kwota moja pesa ziliondoka milioni 47 zikafika milioni 170. Sikuamini, ni kwamba mara tatu ya ile ambao walikuwa wanaokota.
Okay. Okay.
Hiyo nasema kwamba na zile ambazo hizi ni zile mbinu kidogo, tukasema hakuna watu kushika pesa, lazima ikuwe cashless.
Okay. Naam.
Vile vile la muhimu kabisa nikahakikisha kwamba kuna kitu kinaita amenity ambayo haikukuwa inafanya kazi, ambapo wale wako na watu wana cards za insurance wanakuja wanalipia kadi hizo, wanatibiwa. Saizi vile naongea, amenity yenyewe inatengeneza karibu milioni 10 kwa mwezi, ambao ni kitu amenity peke yake.
Okay. Okay. Naam.
Vile vile kidogo ile pesa ambayo inasaidia wao marupurupu kuzunguka, na vile vile hawakuwa na vyombo vya kufanya kazi, kama kwa mfano kuangalia joto ya mwili
Yes, marupurupu. Okay. Vipima joto.
na dawa kidogo ya ile kidogo. Na hawa wako katika ile tunaita level 1, ambao wao wamepewa, kila mhudumu amepewa nyumba karibu 100, boma 100 kusimamia, kuhakikisha kwamba wanasaidia mambo ya kuangalia wagonjwa.
Okay. Naam.
Na unajua wao hawa wengi ni watu wa kujitolea, sio kwamba wameandikwa.
Yeah. Oh, okay.
Kwa hivyo ile ambao sisi county tumefanya, tunashirikiana pamoja na serikali kuu. Unajua katika katiba iko wazi kwamba tuko na serikali 48 lakini nchi moja.
Yeah.
Serikali ya 47 ni za county na serikali moja ni ya national government ya kitaifa.
Kitaifa.
Kwa hivyo serikali hizi zinafanya kazi kwa uwiano, kwa pamoja. Ndio sababu ulituona tuko pale Uhuru Park.
Yeah.
Tulikuja kuangalia zile vyombo ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwamba zinatoka katika serikali, na tulisema kwamba hatungefanya ile mambo inaitwa procurement kwa kila county, kwamba kazi hii ingefanyika pamoja na serikali za county na national government. Hizi vitu zitasaidia wale kina mama na wazee na vijana ambao wako na ujuzi, ambao wamefundishwa kwenda kuangalia hali halisi ya wagonjwa katika vijijini kabisa, kwa sababu wanaishi na hawa wananchi wa kawaida kule chini.
Yes.
Kwa hivyo sisi kama kaunti tutanunua miavuli, tutanunua gumboots, pia tutanunua raincoats kama inawezekana. Hizi ni vitu ambazo lazima sisi kama magavana tufanye kuhakikisha kwamba hawa watu wametusaidia.
Okay.
Watakuwa wanatusaidia sana. Wakipata mgonjwa kule chini, wakipata kwamba hali yake hawezi iweza kuishughulikia, wanawatuma ama ni kama level 2 ama level 3, level 4, level 5 na hali yake.
Yeah. Kulingana na hali yake. Okay.
Ikiwezekana kwamba kuna yule anahitaji ambulance, ambulance inaitwa inakuja inamchukua. Mimi kwa kaunti yangu nimeamua kwamba pia hata kina mama wajawazito nataka nihakikishe kwamba najua ni wangapi kwa siku wanaenda kuzaa. Pia nataka niweke pesa kidogo kwa kukaribisha watoto wageni duniani.
Sasa ni akaunti hiyo pesa.
Wajue
Ni nini hiyo? Utafanya nini?
hii ni ile kama kununulia diapers.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Ni sio pesa ya bure, lakini ile mtoto kuna kina mama wanapata watoto na hawana hata kitambaa ya kushika mtoto.
Kwa hivyo kwa kaunti nzima ama?
Kaunti mzima. Na niko na mipango hiyo, sikutaka kuisema lakini wacha niiseme tu kwamba hii iko ndani ya pipe, itatokea.
Sasa si ni utawahimiza wazae zaidi, mheshimiwa, seriously speaking.
No, tunahitaji hata no, sisi kwetu hatuna shamba, lakini akili ipo nyingi.
Na tunapanga uzazi sasa na sisi kama taifa.
Sisi unajua ndio tuko na biashara Kenya hii na duniani.
Ama ni makaribisho tu yale ya Kiafrika. Kwa sababu mtoto wa Kiafrika alikuwa anakaribishwa by the way kwa vigelegele na kadhalika. Sijui kama ni mpangilio wa aina hiyo.
Hali kama hiyo, lakini pia tunataka tuomba tuhakikishe kwamba watu tuko wengi, Kenya haijajaa.
Okay.
Na sisi wa Kisii tunataka tuwafikie nyinyi ndugu zetu kutoka Central, mko wengi na sisi tufikie karibu huko.
Unajua, sasa unajua huko moja kwa moja kwa redio ya taifa, pia kwenye mitandao. Sasa ukisema hivyo, sasa hii itaenda mbaya sana.
Tunataka tukimbizane kidogo kwa biashara.
Sasa
Sisi ndio tunakimbizana biashara Kenya hii. Tuko namba 1, 2 hapo. Kwa hivyo itakuwa kitu mzuri kwamba watoto wale tunawalinda kutoka kuzaliwa, mahospitali yakuwe mzuri.
Okay.
Leo wacha nikwambie, leo nimekwenda katika ghafla moja ya wa Chinese kusherehekea miaka 74.
Aha.
Kwamba miaka 74 iliyopita walikuwa wanaishi miaka karibu 37. Leo hii wa Chinese wengi wanaishi miaka 78. Life expectancy iko juu sana.
Iko juu sana hiyo. Hiyo labda ni kati ya kubwa zaidi kote duniani basi.
Hiyo ni ukweli, 78.
70? Nisema 70, 78 hiyo ni kubwa sana.
78.
Hiyo iko juu sana.
Na miaka 74 iliyopita hawakuwa wanajua kutengeneza hata tractor.
Siri ni gani? Na sio kama ungetaka kuifuatilia uweze kuiiga hapa.
Si tunajaribu na tutahakikisha kwamba tumeenda ruti hiyo.
Okay. Naam.
Ndiposa tuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wetu katika kila pembe ya nchi yetu, watu hawajali nani yuko rais, nani yuko gavana, nani yuko mbunge, ila hali wewe kwamba unatoa maendeleo. Hicho ndio kitu cha muhimu ambacho tutafanyia wananchi wetu watukufu.
Okay. Hawa community health promoters katika Oh.
2900. Hao ndio niko nao na nimewalipa. Nilikuwa nimeanza kuwalipa shilingi 2000. Sasa nataka niseme kwamba kwa sababu serikali ilikuwa imesema itatoa nusu, kwa hivyo tutafikisha 5000, tutawapea 2500 na serikali kuu itatoa shilingi 2500. Kwa hivyo watakuwa wanapata shilingi 5000 kwa mwezi.
Kila mwezi.
Kila mwezi wanazunguka kijijini, wakichoka wanalala, mvua ikinyesha wako na mwavuli. Tunataka tuwafanye kuwa madaktari, ndio madaktari wa kwanza katika line ya matibabu
Okay. Okay. Lakini kumbuka huu ni mpangilio wa serikali ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa Simba Arati. Usisahau kuwa wewe ni naibu mwenyekiti wa chama cha naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM.
wa chama cha ODM.
Sijui kama hii inaoana kivipi na manifesto yenu ya chama cha ODM na kwa ujumla Azimio, kwa sababu inaonekana basi utakuwa unaunga mkono na kusukuma ajenda ya Kenya Kwanza.
Bwana Kamau, kwanza hata kutoka serikali ya Uhuru Kenyatta, hawa CHPs walikuwepo. Kwa hivyo ni watu mimi nimeingia ofisini nimepata wapo.
Okay. Okay.
Ile tu ni hali yao ya kufanya kazi ilikuwa kwamba sio nzuri, tumeimarisha.
Okay.
Na pia nadhania serikali ya Mheshimiwa Ruto ameona kwamba hii ni njia rahisi ya kuhakikisha kwamba amefikia. Lakini kama sera ya Kenya Kwanza na sera ya ODM ama ya Azimio itanufaisha wananchi wa kawaida, tutaikumbatia, kwa sababu ile tumepewa ni kuhakikisha kwamba wananchi wako na maisha ambayo ni mazuri.
Okay.
Sisi tungefanya mzuri, lakini kama hawa wamefanya, pia tukubali tu wamefanya, ni jambo zuri wamefanya.
Okay. Okay.
Lakini sisi kama wana Azimio, kama tungekuwa serikalini, unajua tungepea hata watu shilingi 6,000 ile tulikuwa tumepanga.
Watu walikuwa wamesubiri sana.
Lakini sasa na tulisema kwamba tunajua mahali pesa ipo, lakini sasa hii imepotea, lakini sisi tungejua. Kwa hivyo tunasema kwamba ndugu yetu William Ruto aendelee na kazi yake, mahali kitamlamba sawa, mahali kitakuwa sawa, na tutashughulikia kwa sababu tunashirikiana na serikali kuu.
Okay.
Kwa hivyo swala letu kubwa ni kwamba Kenya Kwanza, Azimio tunafanya kazi kuhakikisha kwamba maisha ya mwananchi wa kawaida yameinuka.
Okay. Labda kwa kifupi ni kama unasema mheshimiwa, sasa hapa na kutaja kama naibu wa mwenyekiti wa kitaifa wa ODM kuwa labda ikiwa basi kuna mipangilio ambayo itafika pahali ifanane, unaona, na iweze kuingiana, basi itafanywa tu pamoja. Nadhani ndivyo unafanya, unasema?
Ndio, ni ukweli ni kwamba mahali ambapo kuna sera nzuri ya ambayo kuna sera ambazo zilikuwa zinafanana.
Okay. Okay. Okay.
Kuna sera za Azimio zilikuwa zinafanana na sera za Kenya Kwanza. Mahali zinapatana tutafanya kazi.
Mhm.
Mahali haziwezi patana tutaombana radhi kwamba malaika.
Okay. Mhm.
Lazima tuwe malaika wakati wetu, tusaidie wananchi wa kawaida, ndiposa tuokoe nchi yetu mahali ipo.
Okay. Okay. Mheshimiwa Simba Arati, wakati unazungumza kuhusiana na hili, kila mmoja atakuwa anajiuliza, na ni swali labda najua wengi sana wangetaka nikuulize.
Na Bwana Kamau, ukiongea kitu cha hiki roho ananiingia. Kwa hivyo ndio unaona ninaongea na kwa sababu nasikia mbaya sana.
Najua unafanwa na jatva, inaitwa jatva. Si lazima iwe kuna ile vita ambayo inakuja basi, unaona?
Hiyo ndaweza sema.
Ehe, sasa ndio nakuuliza umeweza namna gani? Kwa sababu hizi ni cartels, nadhani unazungumza kuzihusu, na imejaribiwa hivyo hata katika national government, nasikia watu wengine hata wanauawa. Unaona, sijui ikiwa unadai kuwa hapa mimi naona kabisa nimeweza ama nimefikia kiwango hiki, sijui umewezaje kupigana na cartels zile ambazo zimekita mizizi katika kaunti ya Kisii.
Bwana Kamau, ile hatari inasimama mbele yake ni kubwa. Nataka niseme bila kuogopa. Hatari kubwa. Na katika hiyo hatari nataka niseme imefika mahali Bwana Kamau, mimi najiuliza nifanye lini. Lakini yule ambaye ni kinga changu, ambaye ni mwokozi wangu ni Mungu, kwa sababu serikali kuu baada ya maandamano haya, mimi hata sikuwa nchini, nimerudi, nimepata wametoa walinzi wangu na kila kitu. Na Bwana Kamau, ulinzi wangu sio kwamba nimepewa mimi kama Simba, ni afisi ya gavana. Lakini swala ni hili, nia yao ni gani?